Lake lihimidiwe, amin. Jengo la ghorofa moja kati ya tatu limeporomoka jijini Dar es Salaam, huku sababu ikitajwa kuwa ni uchakavu wa jengo hilo linalodaiwa kuwa lilijengwa tangu kipindi cha mkoloni na hakuna maafa yeyote yaliyoripotiwa kutokea katika tukio hilo. Aidha, tukio la kuporomoka kwa ghorofa hilo ambapo lipo mtaa wa Sewe na Kisutu katikati ya jiji la Dar es Salaam kumeisukuma jamii na baadhi ya viongozi kuitaka serikali kuyafanyia ukaguzi majengo yote ya kale na kwamba ikiwezekana yafanyiwe ukarabati. Josephine Mwiswaga ametuandalia taarifa kamili.
Baada ya kutokea kwa taarifa za kuporomoka kwa jengo hilo, vikosi mbalimbali vya uokozi ikiwemo jeshi la polisi na zimamoto viliwasili katika eneo la tukio ambalo linadaiwa kutokea majira ya saa 4 asubuhi wakati mafundi wakiwa katika shughuli za ujenzi wa kukarabati jengo hilo. Akizungumza katika tukio hilo, mkaguzi wa kikosi cha zimamoto na uokozi mkoa wa Ilala, Mkoro Mkujia, amesema baada ya ukaguzi hakuna majengo yote yaliyojitokeza zaidi ya kuporomoka ghorofa hilo ambalo linadaiwa lilikuwa chakavu.
Wasiwasi labda kuna watu wamebanwa au wamekufa. Kwa bahati nzuri tumetembea, tumekagua sehemu zote, hamna majeruhi yote yalifariki. Kwa kweli siwezi nikajua kwa sababu mbona sijapata kina kamili, taarifa kamili kuhusu hili jengo, lakini naelekea kama ukarabati liko linafanywa huko juu, lakini sijui mbona hao walikuwa wanafanya ukarabati mpaka sasa hivi, kwa sababu mimi kazi yangu kuja kuangalia usalama wa hapa ili jengo, kuja kuokoa. Kwa bahati nimekuja nimekagua, hamna majeruhi yote yaliyotokea.
Mashuhuda wakazungumza namna ambapo tukio hilo lilivyotokea.
Mimi nimefika hapa wakati tukio lishatokea. Tulichojaribu ni kusogeza wananchi wahusika wapate kufanya kazi yao, ndio cha msingi tulichofanya, na hao wahusika wa haya majengo wamepatikana, wamepanda na wahusika maaskari TANESCO na kitengo cha fire kwenda kukagua, na kama kuna vitu vyao vya thamani vitolewe nje. Ndio kilichofanyika sasa hivi na zoezi linaendelea.
Aidha, kutokana na tukio hilo, wito umetolewa kwa serikali kuona haja ya kuyafanyia ukaguzi majengo yote ya zamani.
Unaona, nilichoshauri haya majengo yote ya zamani kama serikali yafanyie yavunjwe ili kuangalia usalama, kwa sababu majengo mengi hapa Dar es Salaam ni mabovu kama hivyo, yanaweza kuhatarisha hatari watu wakafariki. Kwa hiyo nashauri serikali naona wahusika ili majengo yavunjwe.
Hii ni mara ya tatu kutokea kwa matukio ya kuporomoka kwa majengo katika eneo la Kisutu jijini Dar es Salaam. Na kama itakumbukwa vizuri, mwaka 2006 huko mtaa wa Mtendeni na Kisutu liliporomoka jengo lenye ghorofa moja. Mwaka 2013 huko mtaa wa Kisutu na Indira Gandhi liliporomoka jengo lenye ghorofa 16 na kusababisha vifo vya watu wengi. Na sasa mtaa wa Sewe na Kisutu ambapo jengo hilo limeporomoka. Josephine Mwiswaga, Star TV, Dar es Salaam.